Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni mimi rafiki yako hapa. Naendelea. Sadaka kama silaha kuu ya ushindi wa vita inayokusumbua. Ukisoma kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 20, utasoma kwa muda wako. Waamuzi sura ya 20. Utasoma ile sura ya 19 yote na sura ya 20 yote. Na ulivyo mvivu wa kusoma maandiko, sijui kama utaweza. Lakini ni story moja nzuri sana. Sasa wewe unajua Wayahudi wana wa Israeli walipotoka nchi ya Misri, walienda mpaka wakaingia nchi ya Kanaani. Na wewe unajua ilikuwa ni makabila 12 ya Yakobo. Maana watoto 12 wa Yakobo. Wa kwanza Rubeni mpaka wa mwisho alikuwa anaitwa Benjamini. Kwa hiyo walipoingia ile nchi, kila mmoja akawa amekaa kwenye miji, wamekaa kwenye maeneo yao. Kwa hiyo baada ya miaka mingi kupita, kila nyumba, kila familia ikawa ina eneo lake, ina mji wake. Tuseme labda mfano Morogoro labda wanakaa labda wa Benjamini, Mwanza labda wa Rubeni, Mbeya labda wanakaa Simeon na Lawi, labda Dar es Salaam Yusufu, wana Yusufu. Kwa hiyo yale makabila 12 yote ya wana wa Israeli, kila mmoja akawa amekaa kwenye nchi yake, amekaa kwenye eneo lake. Sasa siku moja pakawa pana mgeni katika nchi ya Benjamini ambaye alitoka katika nchi ya Ephraim ya milima milima, akawa ametembea amechoka, ikawa ni jioni, akakaribishwa mahali kwenye ule mji. Alipofika kwenye ule mji wa Benjamini, tuseme kama labda ule mkoa, sitaji huo mkoa mfano, natoa tu mfano kama mkoa mmoja ambao walikuwa wanakaa wa Benjamini, ambao ni kabila moja kabisa na Wayahudi. Biblia inasema ilipofika jioni wakaja mabaradhuli, watu wasiofaa, wakaenda wakagonga ile nyumba, wakasema, ewe bwana, kuna mtu mgeni amefika huku, tuletee huyo mtu tumtende mambo mabaya. Walikuwa wanafanya vitendo vya ubaya, vitendo vya ufiraji, vya Sodoma na Gomora, vya kulawiti. Wakasema tutolee hao wageni waliokuja, nataka tuwafanye kitu kibaya. Yule mtu akasema hapana, mwenyeji akasema hapana, msifanye hivi jamani, msifanye hivi. Akasema ndani yangu hapa nina binti ambaye bado hajamjua mwanamume, nitamtoa mumfanye kila mnachokitaka. Wakalazimisha yule bwana akawalazimisha, akamtoa binti yake, akawapa wale mabaradhuli, wakaenda wakambaka ule binti usiku kucha, wakaja wakamtupa pale mlangoni. Alipoamka asubuhi akamkuta binti yake pale, wamemfanya vitu vya ajabu kabisa, lakini amehifadhi wale wageni. Yule bwana akaona hapana, akamchukua binti yake wakaondoka. Akaenda akachukua kisu, akamchana chana yule binti, akamkatakata vipande vipande. Alafu vile vipande vya ule mwili wa ule binti yake akavisambaza kwenye nchi yote ya wana wa Israeli, kila eneo, kila mahali, kila mahali. Waisraeli walipoona ule uovu wakasema, ni kitu gani hichi? Kitu gani kimetoka katika taifa letu? Ndio yule mtu akasema, bwana, mimi binti, akaeleza hii story kama ninayokueleza. Utaikuta kitabu cha Waamuzi sura ile ya 20. Sasa haya ni makabila 11. Ndugu yetu Benjamini kwa nini amekubali uovu umetokea? Na ni kitu kibaya sana. Wakaenda wote, wakatumwa watu, wakaenda kwamba nyie wa Benjamini, watoeni wale watu ambao walifanya ubaradhuli huu, wanatuletea uovu katika taifa letu. Hii si hatunaga hii kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wa Benjamini wakasema, msinizingue, tokeni huko. Akawafukuza ndugu zake. Wakatuma ujumbe mara akawafukuza, hamna cha kunifanya. Na kumbuka Benjamini ni kabila dogo. Kabila dogo kati ya makabila yote ya wana wa Israeli, Benjamini alikuwa ni kabila dogo. Halikuwa na nguvu kama ndugu zake wengine. Ungependa kujua kilichoendelea? Wale ndugu 11 wakajikusanya wakasema, tunakwenda kumpiga huyu bwana. Hawezi kutuletea uovu mpaka huu uovu tuukomeshe. Kwa hiyo tuseme labda mikoa yote 29 ikusanyike iende, na wakachagua wale watu ambao ni watu wa vita, kila mkoa, kila mkoa, wote wakaelekea mkoa mmoja ambao ni mkoa wa Benjamini, kwenda kumpiga mpaka uovu ukome katika nchi. Lakini kanuni ya Wayahudi hawawezi kwenda vitani bila kumuuliza Bwana. Kwa hiyo wakaenda kumuuliza Bwana. Sasa kusoma ile sura ya 20 kuanzia mstari wa 17, sura ya 20 Waamuzi, the book of Judges 20:17, 18 nasema, basi wana wa Israeli wakainuka wakakwea kwenda Betheli, nao wakataka shauri kwa Mungu, wakasema, ni nani atakayekwea kwenda vitani kwanza kwa ajili yetu juu ya wana wa Benjamini? Wanakwenda kumuuliza Mungu. Hawaendi vitani bila kumuuliza, wakamuuliza Mungu. Mungu Bwana akawaambia, Yuda atakwea kwanza. Wamekwenda kuuliza kwa Bwana. Walipoenda vitani wakapigwa.
Kweli kweli na wana wa Benjamini, wakapigwa maelfu wakafa. Biblia inasema wakaangamizwa hata nchi watu 22,000 wakauawa. Sasa hao watu wakasema, kwa sababu tumepigwa na tumemuuliza Mungu na tumepigwa na tumemuuliza Mungu. Mstari wa 23 sura ya 20 Waamuzi, wana wa Israeli wakakwea juu ya wakaenda wakalia mbele za Bwana mara ya pili tena, wakaenda mbele za Bwana mara ya pili tena, wakaenda wakalia hata jioni. Wakamuuliza Bwana wakisema, je, tuende kupigana vita juu ya wana wa Benjamini ndugu yetu kama mara ya kwanza? Hiyo ni mara ya pili. Biblia inasema mstari ule wa 23, Bwana akasema, haya kweeni mwende kupigana naye. Mara ya pili Mungu amewajibu, nendeni mkapigane naye. Wakaenda tena, mstari wa 24, wakapigwa vibaya mno, wakaanguka. Mstari ule wa 24, wa 25 anasema wakaangamiza hata nchi watu 18,000 wakafa. Kumbuka 22, 14 wamekufa, kakabila kamoja ka Benjamini. Hawa ndugu wakasema, imekuwaje? Mstari wa 26 hiyo Waamuzi 20, ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Beteli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni. Mara ya tatu. Mara ya kwanza wamepigwa na ndugu zao. Kumbuka ni makabila 11, wanaenda wanapigwa na mtu mmoja Benjamini, na Benjamini amefanya uovu. Mara ya pili wakamuomba Mungu, Mungu akasema nendeni, wakapigwa tena. Mara ya tatu ndio hii nakusomea mstari wa 25, 26. Wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasongeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele ya Bwana. Kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana. Bwana akasema nendeni mkampige sasa. Sasa sikiliza, mara ya kwanza walienda na Mungu akamwambia nendeni tena, Yuda atangulie, wakapigwa, Mungu amekaa kimya. Si kwamba hawajaomba, wakaenda mara ya pili, wakamlilia tena Bwana. Bwana akasema nendeni mtampiga Benjamini huyo mtoto mdogo. Wakafika wakapigwa watu 18,000. Wakaenda mara ya tatu tena Beteli, wakiwa wanalia na kufunga, wakaomboleza wanalia mpaka jioni. Wakasema, lakini wakagundua tutoe na sadaka sasa. Wakatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele ya Bwana. Wakamuuliza Bwana, tuende? Bwana akasema nendeni na mtampiga. Biblia inasema wakaenda baada ya maombi mara ya tatu, lakini watu 40,000 waishakufa. 22,000 mara ya kwanza, 18,000 mara ya pili. Wanamuomba Mungu na Mungu anawajibu, nendeni mtashinda, lakini wakapigwa. Soma kwa wakati wako, utacheka sana hichi kisa. Nataka nikuambie nini? Maombi yako, ndio maana unafunga, unafanya maombi, bado adui anakupiga. Ukiambatanisha maombi mazito, weka na sadaka, utaona. Kwa sababu sikiliza, yule adui yako wa upande wa giza apelekagi maombi, hanaga maombi. Yule adui yako anapeleka sadaka tu, anapeleka sadaka iliyonona upande wa giza. Yanaibuka mashetani yanakutandika, na wewe unaishia kwenye maombi tu. Nataka nikuambie nini? Hawa mabwana walipotoa sadaka ya kuteketeza na sadaka ya amani mbele za Bwana na mfungo wao wa siku moja na kulia, Bwana akamwambia nendeni mtampiga na mtashinda. Na kweli wakaenda wakapiga Benjamini, wakakomesha ule uovu na ile dhambi yote ikaondoka katika nchi. Sadaka kama silaha kubwa ya kushinda vita. Kwa hiyo maombi tu na sadaka. Ukipeleka maombi makavu imeisha. Kuna mtu namsikia anasema mimi kama sina sadaka, sina nifanyeje? Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 25, Biblia inasema hivi: Bwana akanena na Musa akawaambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wapenda, mtoe kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: sadaka ya dhahabu, ya fedha, ya shaba, ya nyuza rangi, ya zambarau. Kila mtu atoe. Hawa watu wako barabarani, wako jangwani, wako katika kutembea, lakini Mungu anaitaka sadaka kwao. Wametoka Misri, wako jangwani. Mungu ndiye anayewalisha, kwa maana Mungu ndiye anayewapa nyama kwa kware, Mungu ndiye anayewalinda, Mungu ndiye anayepasua miamba maji inatoka, lakini bado Mungu anasema waambie nataka sadaka kwao, kwa sababu kuna kitu Mungu alikuwa anataka kuwafanyia. Waambie hao watu watoe sadaka. Wamekaa kule Misri muda mrefu hawajatoa sadaka. Kwambia toa sadaka. Hivi unajua kwa nini Mungu alivyowataka kuwatoa Wayahudi kule Misri? Si angewatoa tu? Kwa nini aliwaambia chinjeni mwana kondoo, mumle ule kondoo na ile damu muipae kwenye mimo ya milango, mtatoka kwa ushindi leo?
Ile ilikuwa ni sadaka, ile ndio Pasaka. Na kuja kipande cha tatu, niko na wewe, I love you.